Ninasimama mbele yenu nisome tamko la Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kuhusu mkataba kati ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa maendeleo na uboreshaji wa bandari za bahari na za maziwa Tanzania. Hili ni tamko ambalo tumeombwa leo tulisome katika makanisa yote Jimbo Katoliki Moshi. Sauti ya watu, sauti ya Mungu. Turudie wote.
Sauti ya watu, sauti ya Mungu.
Tena kwa sauti ya kutosha.
Sauti ya watu, sauti ya Mungu.
Utangulizi. Ndugu zangu na wasii, mjihadhari na wote wanaoleta mafarakano na vipingamizi kinyume cha mliopokea, waepukeni, kwa maana wako kama hao wanatumia tamaa zao kwa kutumia maneno matamu ya kudanganya kupotosha mioyo ya watu. Warumi sura ya 16 aya ya 17 hadi ya 18. Sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tunatambua kuwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki ya kijamii. Kwa hiyo wananchi ndiyo msingi wa mamlaka yoyote ya serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B. Lengo kuu la serikali litakuwa ni ustawi wa wananchi. C. Serikali itawajibika kwa wananchi. D. Wananchi watashiriki katika shughuli za serikali yao kwa mujibu wa masharti ya katiba. Rejea ibara ndogo ya 8 ibara ndogo ya kwanza. Hivyo ni lazima serikali iwasikilize wananchi. Mbili, kwa kutambua kwamba mamlaka ya serikali yanatoka kwa wananchi, sisi maaskofu wa Kanisa Katoliki Tanzania tumesikiliza sauti zao, tumesikiliza serikali na wadau wengine wa maendeleo, tukasali na kutafakari na hivi kutamka ifuatavyo. Tukizingatia yaliyojiri na yanayoendelea katika jamii ya Tanzania tangu mkataba huu uwekwe hadharani, taharuki kutokana na mijadala ya hadhara, mijadala ambayo imeligawa taifa, na tukizingatia kuwa sisi mara yetu ya kwanza, si mara yetu ya kwanza kutoa matamko kama hili kuhusu masuala yanayohusu jamii yetu, na kwa kurejea ibara ya mkataba tajwa hapo juu ambazo zina utata kwa uwekezaji wenye tija kwa Watanzania na Watanzania wa sasa na vizazi vijavyo, na tukiwa tunashuhudia mashinikizo ya marekebisho ya sheria yanayokusudiwa kufanywa ili kuulinda mkataba huo ambao Bunge la Tanzania limehudhuria, hadi tukiona ukiukwaji wa utawala wa sheria. Kwa hiyo tukisukumwa na dhamiri iliyo na lengo la kulinda rasilimali, mshikamano, amani, uhuru na umoja wa kitaifa, tunathubutu kusema kuwa baada ya miaka 63 ya uhuru wa nchi hii, wananchi hawajapenda kuiachia bandari ya Dar es Salaam apewe mwekezaji mmoja aiendeshe, kwa vile Watanzania wenyewe wana uzoefu wa kuiendesha.
Tunaona kuwa ni muhimu sana kuendelea kujenga uwezo wa kitaifa wa sekta zetu za umma na binafsi za Kitanzania, tukiweka ubia wa makampuni yenye ubobezi wa kiteknolojia kutoka sehemu mbalimbali duniani na sio ubia wa kutoka nchi moja, tukitumia mikataba yenye tija tuliyoandaa wenyewe juu ya mashirika yetu ya kibiashara. Tunakiri kuwa utaratibu wa serikali kuweka wawekezaji kutoka nje tu katika njia kuu za uchumi umetukosesha uendelevu wa vitega uchumi vyetu, hasa pale wawekezaji wanapoondoka. Hivyo, bandari ikiwa ni moja ya njia kuu na ya asili ya uchumi inayotuwezesha kufanya biashara kubwa na mataifa mbalimbali, ni lazima iendelee kuwa biashara ya Watanzania wenyewe na ibaki mikononi mwetu hata kama tunaingia ubia wenye tija. Kwa kurejea jitihada tulizofanya kuelewa mkataba huu na kutoa ushauri wetu ambao haujazaa matunda mpaka sasa, na tukirejea mikutano yetu na serikali katika ngazi za juu ya tarehe 12 na tarehe 26 Juni mwaka huu 2023, tumefuatilia kwa umakini mijadala, maoni, mapendekezo na vilio vya wananchi walio wengi ambao ni wamiliki wa bandari na rasilimali zote, na tumetambua kuwa wananchi walio wengi hawautaki mkataba huu ambao unampa mwekezaji wa nje mamlaka na haki ya kumiliki njia kuu za uchumi kama zilivyobainishwa kwenye mkataba huu. Tumebaini kuwa kama nchi tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bandari kavu huku tukiziendesha wenyewe. Hii ndiyo shauku ya wananchi kusudi tuendelee kujenga uwezo wetu. Hali kadhalika tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari. Vile vile tunao uwezo wa kuendelea kujizatiti kurekebisha mapungufu yanayojitokeza wakati njia kuu za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kuwa mifano tosha jinsi Watanzania tulivyoweza kujenga uwezo katika kuendesha mabenki kama vile NMB na CRDB, taasisi nyeti za umma na za binafsi na kadhalika. Sasa kwa vile wananchi walio wengi hawataki uwekezaji wenye masharti mabovu kama haya katika bandari zetu, na kwa kuwa serikali inawajibika kwa wananchi, lazima viongozi wasikilize sauti ya watu, kwani sauti yao ni sauti ya Mungu. Historia imetufundisha kuwa kupuuza sauti ya watu kuhusu mikataba kwa siku za nyuma kumesababishia nchi hasara kubwa za kiuchumi, ukosefu wa ajira na mapato ya kuendesha huduma muhimu kama vile afya, maji na elimu. Tunashuhudia sasa serikali kutokuwa na uwezo wa kuajiri na kulipa wafanyakazi wa kutosha katika sekta za elimu na afya, ijapokuwa wahitimu wa fani hizo wako mitaani bila ajira. Hii ni kwa sababu vyanzo vikuu vya mapato, mathalani migodi ya madini, vimemilikiwa na kuendeshwa na wawekezaji kutoka nje kwa mikataba mibovu. Kupuuza sauti ya wananchi juu ya uwekezaji usiosikia sauti yao kumewaletea pia wananchi Wa maeneo wanayoishi mateso kama inavyoonekana katika jamii ya Wamaasai wa Loliondo ambao haki zao za kiutamaduni na kijamii zimekiukwa. Uwekezaji umepewa kipaumbele kisicho na tija na raia wa Kimaasai wameachwa wakiteseka. Tumeutafakari kwa makini mkataba huu. Mkataba huu umechochea mgawanyiko wa wananchi katika kupambana na ukiukwaji mkubwa wa utawala wa sheria, kutozingatia uhuru wa taasisi za kidemokrasia na mwingiliano wa mihimili ya dola, hasa serikali na bunge, na sasa mahakama inanyemelewa. Kama Watanzania tunapenda kusema kwamba bila uhuru wa taasisi hizi na utawala wa sheria tutaliangamiza taifa. Ikumbukwe kwamba kutokana na mjadala mpana wa suala hili la mwekezaji mmoja kwenye bandari ya Tanzania, wananchi wenye mawazo tofauti hawajui wamwendee nani ili misimamo wanaoieleza kusikilizwa na kuzingatiwa, kwani wabunge ambao ni wawakilishi wao wamewatelekeza kwa kufungamana na mwekezaji mmoja kutokana na bunge kuridhia mkataba huu mnamo tarehe 10 mwezi Juni 2023. Hivyo sisi Maaskofu Katoliki Tanzania wenye jukumu la kusimamia ustawi wa kila mwanadamu tunamuomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka aliyonayo asitishe wasilisho la ridhio hili kwa upande wa pili, na vile vile bunge nalo lifute ridhio la mkataba huu unaolalamikiwa. Makubaliano haya ya kisheria, Intergovernmental Agreement, yana hatari zifuatazo kwa nchi yetu. Moja, kuharibu umoja na amani ya nchi yetu. Tukumbuke amani ikivunjika yaweza kurudishwa tena baada ya jitihada ya vizazi vingi. Nchi jirani kadhaa vimethibitisha hili. Mbili, rasilimali za nchi zinazolindwa kwa pamoja kuwanufaisha baadhi ya raia na hivyo kuleta ubaguzi wa kiuchumi kinyume cha Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 27 ibara ndogo ya kwanza inayosema kila mtu ana wajibu wa kulinda mali asili ya Jamhuri ya Muungano, mali ya mamlaka ya nchi na mali yote inayomilikiwa kwa pamoja na wananchi. Ibara zifuatazo za mkataba huu zina matatizo yatakayosababisha nchi kutofikia uhuru wa kiuchumi, yaani economic independence. Moja, ibara ya pili inayohusu lengo la mkataba huu ambao ni kuweka utaratibu unaoibana Tanzania kisheria katika kuendeleza, kuboresha na kuendesha bandari zote za bahari na maziwa, maeneo maalum ya uwekezaji, maeneo ya usafirishaji wa mizigo na maeneo mengine kiuchumi. Mbili, ibara ya nne inayohusu wigo wa mahusiano ya utekelezaji unaoitaka serikali ya Tanzania kuwajibika kuijulisha Dubai bila kila fursa ya uwekezaji inayojitokeza. Hii inakinzana na baadhi ya sheria za nchi yetu, kwani kwa mfano sheria ya ushindani na ile ya manunuzi. Ibara ya tano ambayo imepewa haki ya kuendeleza, kusimamia na kuendesha miradi peke yake, wakati Tanzania inabaki na wajibu wa kumwezesha kufurahia haki hiyo. Ibara ya 6 inayotaka Tanzania kuwajibika kuipatia Dubai vibali na vivutio vya kutekeleza miradi yake kama serikali. Hii inapingana na baadhi ya sheria za kiutaratibu. Ibara ya 7 inayotaka serikali kuwajibika kutoa mamlaka yanayotakiwa na mwekezaji bila ucheleweshaji. Ibara ya 8, haki ya kutumia ardhi ambapo mkataba unasababisha uvunjifu wa sheria za nchi na sheria zinazohusu masuala ya ardhi. Ibara ya 10, usiri wa mkataba ambao mkataba unazuia mamlaka nyingine kama TAKUKURU au bunge kufuatilia mikataba. Ibara ya 23 na 24 zenye ugumu wa kujitoa kwenye mkataba. Hitimisho. Ni vyema, ni busara na ni hekima serikali kuwasikiliza wananchi, maana kutowasikiliza ni kujiletea matatizo makubwa zaidi siku za usoni, kwani wananchi hawa hawa watavitaka vizazi vijavyo kuondokana na unyonywaji huu, kama tunavyoona kwenye kesi nyingi zinazoendelea sasa hivi katika mahakama za kibiashara za kimataifa dhidi ya mikataba iliyovunjwa na serikali ya Tanzania. Tukumbuke mikataba ya madini miaka ya 90, viongozi wa dini na asasi za kiraia walipinga uwekezaji wa namna hii na serikali ikatumia mamlaka zake kuridhia mikataba hii, na sasa hivi tunashuhudia ikivunjwa na nchi kulipa fidia kubwa. Tunasisitiza kwamba sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Hivyo kuwasikiliza wananchi na kufanya maamuzi kadiri wanavyotaka kutailetea serikali heshima kubwa ya kuwa sikivu kwa watu. Kinyume cha haya, Mwenyezi Mungu anatuonya kupitia Nabii Yeremia anaposema, kama kapu lililojaa ndege walionaswa, ndivyo nyumba zao zilivyojaa mali za udanganyifu. Ndiyo maana wamekuwa watu wakubwa na matajiri, wamenenepa na kunawiri. Katika kutenda maovu hawana kikomo, hawahukumu yatima kwa haki wapate kufanikiwa, wala hawatetei haki ya maskini. Yeremia sura ya 5 aya 27 hadi 28. Hivyo tukiwajibika kimaadili, tunaona ni jukumu la serikali kusikiliza wananchi wanaotaka mkataba huu ufutwe, kwa kuwa tumeoneshwa kuwa Tanzania tumeshawekeza na kuendeleza bandari, reli na bahari za nchi kavu. Ni wajibu miradi hii tuiendeshe Watanzania wenyewe, huku tukikaribisha ubia tunaoudhibiti wenyewe. Hiki ndicho wananchi wanachokililia, kusudi tujenge uwezo wetu wenyewe. Kwa vile tumegundua mapungufu yetu ya uendeshaji wa bandari, tunaweza kujizatiti kurekebisha mapungufu hayo wakati njia za kiuchumi zikibaki mikononi mwetu. Kwa sababu hizo na maelezo yote ya hapo juu, sisi Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania hatuungi mkono mkataba huu. Mungu ibariki. Mungu ibariki Afrika. Mungu ibariki Tanzania.
Sisi maaskofu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Tumsifu Yesu Kristo.